Vazi unastahili kwenda nalo. Kila vazi inafaa, lakini kwa mahali pake. Kuna vazi la ibada. Kuna vazi tukikuona nalo kule mtaani wala tukushangai, lakini ukija nalo hapa lazima tukushangae. Bwana asifiwe sana. Sisi ofisini kwetu tumenunua ma uniform, kipita nao mtaani kila mtu anasema eh. Lakini sio mavazi ya ibada. Siwezi kuruhusu Nteze na Alamu waje wamevaa hapa. Hata kama zinawapendeza namna gani, siwaruhusu. Ni mavazi ya kazi. Kwa hiyo unatakiwa uende leo kwenye drawer yako, kwenye kabati lako, anza kupanga nguo zako. Hii nguo ya Kariakoo, hii nguo ya kwendea bichi, hii nguo ya kwendea wapi, utenge na nguo za kuja ibadani. Uwe na nguo kwa ajili ya ibada. Nguo zote zinafaa, lakini kwa mahali pake. Daudi alivua nguo za kifalme alipoanza kuingia kwenye kuomboleza, akavaa nguo za kuomboleza. Lilipopita la maombolezo, anataka kwenda ibadani, Biblia inasema kwamba akavua zile nguo, akaoga, akajipaka mafuta, akaingia ibadani. Ina maana akabadilisha nguo, akavaa nguo za nini? Za ibada. Lakini kuna nguo za vita. Huwezi ukaenda vitani umevaa suti. Bwana asifiwe sana. Kuna nguo za vita. Samueli wa pili mstari wa 20, Samueli wa pili sura 20 mstari wa 8. Samueli wa pili sura 20 mstari wa 8.
Biblia inasema basi walipokuwako kwenye lile jiwe kubwa lililoko Gibeoni, Amasa akaja kumlaki. Naye Yoabu alikuwa amefungwa mavazi yake ya vita aliyoyavaa, na juu yake alikuwa na mshipi na upanga uliotiwa viunoni mwake ndani ya ala yake. Naye alipokuwa akiendelea ukaanguka.
Nisomee Samueli wa kwanza sura 17 38 mpaka 30. Samueli wa kwanza 17 38 mpaka 39. Mavazi ya vita. Ni lazima uchague. Kama unaenda vitani lazima uwe na nguo za vita. Samueli wa kwanza 17 38 mpaka 39.
Biblia inasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita,
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita.
akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Ndiyo.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda mavazi aliyokuwa maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi anavikwa mavazi ya vita, lakini mavazi yale alikuwa hajawahi kuyazoea. Baada ya kueleza kwamba yeye ana uwezo wa kwenda kumpiga nani? Goliati, akavikwa mavazi ya vita, lakini yeye alizoea kuvaa mavazi ya kuchungia ng'ombe, ya kuchungia mbuzi. Anaambia sasa, wewe umekuja hapa unataka kwenda vitani, huwezi kwenda vitani na mavazi yako haya, ni lazima tukupe mavazi ya vita. Haleluya. Ni lazima uvae mavazi ya vita. Daudi anasema akayajaribu mavazi yale, akashindwa, akasema sijazoea. Sasa jiulize, unaenda jeshini, unataka kuwa mwanajeshi, alafu unapewa buti, unasema mimi sivai buti, nimezoea kuvaa kanda mbili. Alafu unasema nataka kwenda front line. Dokta, inaruhusiwa? Hawaruhusu eh? Haruhusiwi. Ni lazima uvae nini? Mavazi ya vita. Ni lazima uvae mavazi ya vita.
Haya, kuna mavazi ya ujane. Mwanzo 38:19. Mwanzo 38:19. Mavazi ya ujane.
Biblia inasema akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake.
Naishi hapo. Akaondoka akavua utaji wake, ana maana akavua ule utaji, ile vazi la kibibi harusi, akavaa mavazi ya ujane. Wewe uko binti hapa, hujui hili wala lile, unaenda sokoni au dukani, unataka kutafuta mchumba, unaenda kuvaa, unaenda kununua nguo, kumbe ya wajane, wanawake waliofiwa. Kila unapopita barabarani watu wanamuona ni mjane, kumbe wanatembea huku unatafuta mchumba. Nani atakuchumbia umevaa vazi la ujane? Umevaa vazi la ujane. Au wewe ni mke wa mtu, unaenda nunua vazi la ujane, watu wanaanza kutafuta kwamba huyu mama amefiwa na mke, mbona mrembo, wanaanza kufuatilia. Kwa unashangaa miruzi inakuwa mingi, kumbe umevaa vazi la ujane, unajitangaza wewe ni mjane wakati wewe ni mke wa mtu. Vaa vazi kulingana na mahali na jinsi ulivyo. Sio kila vazi linafaa kuvaa. Nashangaa miaka inazidi kupita, huchumbiwi, uolewi, kumbe mavazi yako ndio yanayokutambulisha kwa watu wanaokuona, watu wanaojua aina ya mavazi unayovaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini vazi, kuna mavazi ya jinsia pia. Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. Tumalizie hapo kwa leo. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kila mmoja afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Mama njoo. Haleluya. Kila mmoja avae kwa jinsia yake. Kwa mama sasa amependeza? Amependeza hajapendeza? Na mimi je? Mimi je? Sasa kesho tunabadilishana. Mama anavaa zangu na mimi navaa zake.
Kwanza hazimtoshi.
Mtaonaje hapo? Pamoja na ni vazi zuri amependeza, lakini alinistahili mimi kulivaa. Linamstahili yeye na linampendeza yeye. Hata mimi kama nimependeza, vazi langu halimstahili yeye kulivaa. Bwana asifiwe sana. Sije nikatoka huko, mama hii gauni nzuri, na mimi siku hiyo naitinga na kuja nao madhabahuni hapo. Nafikiri mtatafuta kamba za kunifunga miguu na mikono, na mnanikimbiza Muhimbili, kitengo cha vichaa kule. Kasema huyu baba, inawezekana Muhimbili mkaona ni karibu, mkanikimbiza Lutindi kabisa kule Tanga. Kasema huyu, kumbe nini? Ni vazi nimevaa silo. Hata kama akili yangu iko timamu, lakini mavazi niliyovaa hayakustahili kuvaliwa na mimi. Kwa hiyo tayari kuna dosari iko pale.
Muulize mwenzako, mavazi ulizovaa leo yanakustahili? Kwa hiyo chagua mavazi kulingana na mahali unapoenda. Bwana asifiwe sana. Chagua mavazi kulingana na mahali unapoenda. Sasa ifike mahali kama Mungu amelifuna neno hili, ifike mahali Betania, ni lazima tupange mavazi yetu tunayotaka kuwa nayo. Si ndio? Si ndio? Ili tuonekane tofauti na watu wengine, ni lazima, hatutazuia mgeni kuja. Mgeni atakapokuja, atakapotuona muonekano wetu, kama atakuwa amekuja kujiunga na sisi, naye kesho atakapokoja kuja akasema pale wanavaaga hivi hivi nilivyovaa hawasitaonekana vizuri.
Amen.
Pigia Yesu mashangwe Yesu.
Hallelujah.
Ni lazima Betania tuwe na mavazi yetu, tuonekane tofauti, tuwe wa mavazi ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Tuondoe mavazi ya aibu. Tunaenda bichi, tutavaa tunavyotaka. Kama kuna mavazi ya ibada, ni lazima tuwe na mavazi ya kuja nayo ibadani. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba tu kila neno hapo kuja lina maana yake. Naomba tujipe miezi miwili kubadilisha mavazi yetu. Miezi miwili. Kila mmoja, inawezekana ulikuja jiandaa, kapange kabati lako vizuri. Panga kabati lako, chambua nguo gani zinanifaa kwenda ibadani, njoo nazo ibadani. Nguo ambayo unakuwa na mashaka nayo, sema hii wewe tutakuwa naenda na wewe yako, tutaenda na wewe bichi, tutaenda na wewe kanisani. No, pigia Yesu makofi ya shangwe. Chagua mavazi ya kuja nayo kanisani.